Kwa majina naitwa Abigail Charles. Napenda kumshukuru Mungu nimejifungua salama mtoto wake.
Hatujakusikia.
Namshukuru Mungu nimejifungua salama mtoto wake
Unaitwa nani?
Abigail Charles.
Abigail Charles, umejifungua mtoto wa kike.
Ndio.
Anaitwa nani?
Gladness.
Anaitwa Gladness. Wazungu wako wengi wanaozaliwa. Amina. Hakuna mtoto ambaye unaweza ukampata jina la Kisukuma zuri.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Chausiku Manyanda, natoka Mwenda Kulima.
Anaitwa cha usiku. Sasa wewe utaitwa cha usiku, utaitwa cha mchana.
Amina.
Amina.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonifanyia.
Ndiyo.
Nilifika hapa Ijumaa, nilikuwa na tatizo nasumbuliwa, nilikuwa natoka damu kila mwezi. Tatizo hili limenisumbua, nilikuwa na miezi 19, 11.
Miezi 11 una overbleed.
Ndio. Nimezunguka sana, nimeenda hospitali, kila kitu nimetumia, mpaka kwa waganga wa kienyeji nimetumia, lakini sikupata mafanikio. Nilipofika hapa siku ya Ijumaa,
Siku ya Ijumaa baada ya miezi 11
nikaombewa. Nilipotoka hapa mpaka nikafika nyumbani sikuona damu tena.
hajaona damu tena.
Mtu wa Mungu ubarikiwe sana baba.
Amina. Unitafutie kiwanja kwenu huko.
Haya, amina baba.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kwa majina langu naitwa Charles John. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Nakumbuka ilikuwa ni 2019 nimekuja mahali hapa nikiwa nimekata tamaa na maisha, kila ninachokifanya kifanikiwi, kila ninachokianzisha kiendi. Nimekata tamaa kabisa mpaka natamani kufa. Nilimsikia mtu wa Mungu kwenye redio akiwa anahubiri, na mimi nikachukua hatua nikafika mahali hapa. Toka nifike mahali hapa, Mungu amezidi kutenda mambo ya ajabu sana. Toka nifike mahali hapa, Mungu ameniwezesha, ameniinua. Nilikuwa sina kazi, biashara zilikuwa zimekufa, lakini nashukuru Mungu kupitia maombi ya mtu wa Mungu, Mungu amenipa kazi, namshukuru Mungu kwa hilo. Pia nimefika mahali hapa, nilikuwa sina amani. Nilikuwa sina amani ndani ya moyo wangu. Nilikuwa ni mtu mwenye hasira. Kila ninachoambiwa naona kama naonewa, lakini kupitia mafundisho ya mtu wa Mungu nimejifunza mambo mengi na Mungu ameniwezesha, hasira sina wala magomvi sina tena. Bwana Yesu asifiwe. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyoyafanya. Nimepata jaribu hivi karibuni. Nakumbuka ilikuwa wiki kama mbili zimepita, mtoto wangu aliugua ghafla. Baadaye nilimpeleka government akawa amefariki. Nashukuru Mungu, neno la kwanza nililolipata kutoka kwa ndugu zangu waliniambia kwamba tulishakwambia usiende kwa Mwemezi, urudi kwenye dini yetu kubwa. Nikawaambia kwa nini? Kwa sababu kwa Mwemezi hawana msaada wowote. Nikawaambia Mungu ndiye atakayenisaidia. Wakaniambia umepata jaribu hili, je, ni nani atakayekusaidia? Nikamwambia Mungu wangu ninayemtumikia ndiye atakayenisaidia. Napenda kumshukuru Mungu sana. Baada ya hapo niliwajulisha watendakazi wote, nikawa nimewaambia kilichonipata, lakini Mungu alivyo ajabu, watendakazi waliitikia kwa hali ya juu sana. Napenda kuwashukuru sana watendakazi wa kanisa hili kwa upendo waliouonyesha. Ni upendo wa ajabu mno ambao sijawahi kuona. Mpaka watu waliniuliza, wewe unasali kanisa gani? Nikamwambia nasali kwa Mwemezi. Wakasema kwa Mwemezi wanaga upendo wa namna hii, imekuwaje? Nikawaambia ni Mungu ndio anayefanya haya, wala si mwanadamu. Kama Mungu alianzisha upendo, na yeye ndio atakayedumisha upendo. Watendakazi Mungu awabariki sana. Darabu Mungu akubariki sana sana sana. Mama Lucy na Matonange na watendakazi wote Mungu awabariki. Dada Catherine na wazoni yote Mungu awabariki sana, kwa kuwa mlinitia nguvu, mlinishika mkono, mlinifariji. Mungu awabariki sana kwa matendo makuu aliyoyafanya katika maisha yangu. Mungu awabariki sana.
Haleluya kanisa. Shalom shalom. Kwa majina naitwa Petro Charles. Nina mke. Haina shida. Aja nitengeneza najua.
Mke wake Mke wa Charles,
Petro.
mke wa Petro. Baba akitoka nyumbani unamkagua ukosi. Haya.
Napenda sana kumshukuru Mungu. Nilikuja mahali huku nikaweza kushikwa na watu pale njiani. Nilishikwa kwa kosa la kutembea na ng'ombe kwenye barabara. Lakini namshukuru Mungu, nilimpigia mtu wa Mungu Paulo, akaja tukasawazisha. Wakadai tuwahonge hela, lakini tulikubali kuwahonga hela. Lakini Mungu alivyo waajabu, ikawa tuwarushie kwenye M-Pesa. Wakakataa, wakasema tunakuja hivyo hivyo live kuwapa sasa hela. Alivyokuja Paulo, wakazikataa hela, wakasema kwamba ikiwezekana tumehongwa hela itakuwaje? Sasa ni bora tuache tu. Ikabidi tumpigie mtu ambaye anahusika na hilo ujenzi wa barabara ambayo ni lami. Wakawa wanazitafuta namba kwa takribani dakika 30. Akasema mbona hao wanatusumbua, swaga ng'ombe wanatwende, watatutafuta. Tulikuja mahali mpaka wa leo walishaenda jumla. Namshukuru sana kwa hilo Mungu wangu. Kitu kingine cha pili, napenda kumshukuru sana Mungu wa mahali hapa, kwa sababu nilikuja kuokoka mahali hapa na nikabatizwa mahali hapa. Lakini kuna jambo moja ambalo watu bado hata mimi ninalifikiria, lakini jibu ninalo kwamba Yesu ukimwamini Mwokozi wa maisha yako, hakuna mambo mengine yatakayoshindikana. Achana na mambo ya udini, achana na mambo ya ukabila. Sasa hivi kuna watu wananizuia hata njiani wakisema kwamba mbona wewe unaenda siku ya Jumapili na ambayo ni sio siku ya uponyaji, sio siku ya Sabato. Sasa mambo ya usabato wapi na wapi? Si ukishamwamini Yesu Kristu tayari umeshaamini, umeshaokoka. Sasa mambo ya udini tunaenda wapi watumishi wa Mungu? Wakidai ya kwamba siku ya saba ni siku ya ndio siku ya Sabato ambayo ni Jumamosi. Jumamosi siku ya saba, ina maana siku ya saba ama siku ya Sabato ni Yesu mwenyewe alivyotufia msalabani, akafa kwa ajili yetu sisi, watu wakapata ukombozi, wakafunguliwa, vipofu wakapata kuona, viziwi wakapata kusikia, vipofu wakapata kuona na viwete wakapata kutembea. Ndiyo siku ya Sabato ni Yesu mwenyewe. Sasa watu wameshachanganyikiwa, hawajui maana ya Sabato, hawajui maana ya Mungu, mambo ya kubaguana baguana. Lakini mimi nimeshamwamini Yesu Kristu, naamini ndiye Bwana wa Sabato, naamini ndiye Bwana aliyenikomboa, alikufa kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo napenda sana kumshukuru Mungu kutuletea mkombozi ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristu, na sio kwamba mambo ya kubaguana kiudini. Mtu wa Mungu, endelea sana kuwafundisha watu wako kwa ajili ya mambo ya kubaguana kiudini, kiukabila. Mtu wa Mungu, nakushukuru sana kwa mahubiri yako, japokuwa watu hawaelewi ya kwamba Sabato ni nini. Sabato ni Yesu Kristo mwenyewe akikukomboa wewe mwenyewe unavyokuwa unaumwa, basi ndiyo siku ya Sabato ni Yesu mwenyewe anavyokuponya. Ukiwa unaumwa tumbo akakufungua, ukiwa huna mtoto akakurejeshea watoto, ukiwa hauna mguu.
Amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Mimi ni Nimshukuru sana Mungu wangu.
Sababu kujue. Sababu kujue.
Nilileta viatu ananiletea
Nani? Nani alikuletea viatu?
wadui wangu. Wadui wangu analeta wadui wangu hizi viatu hizi na dawa hii.
Adui yako amekuletea dawa, akakuletea na viatu.
Dawa hii nizipake mguuni. Nili mgonjwa wa fangasi. Mimi nilimwambia hivi, sio mgonjwa wa fangasi mimi. Na viatu nakuletea mama, nakuletea viatu. Bwa nakataa,
Mtoto wako.
Jipake sasa hivi.
Sasa mbona amekuletea vya wanaume?
Jipake sasa hivi. Dawa hii jipake hivi, natoboa, natoboa, naikataa. Na mimi naikataa, sio mgonjwa wa fangasi mimi.
Sio mgonjwa wa fungus. Sawa sawa. Imani hiyo.
Kwa jina la Yesu, amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Napenda kumshukuru mtu wa Mungu kwa mafundi yake mazuri anayofundisha, yanatujenga kiroho, yanatufungua roho zilizofungwa kwa nguvu za shetani. Napenda sana kumshukuru mtu wa Mungu. Alinifungua siku Jumapili iliyopita. Alifungua ufahamu wangu wa kujitambua, yani lile somo alilolifundisha, alilifundisha lile somo la kusema kwamba nguvu ya kinywa ilinifungua sana hiyo nguvu ya kinywa. Mungu aliweza kunifungua mawazo ya kuweza kutamka maneno ya kujitamkia mimi maneno ya baraka katika maisha yangu. Mungu, napenda sana kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea kwa siku zote zilizopita.
Amina. Amina. Safi kabisa.
Natamka kuanzia leo hii, kuanzia leo hii madhabahu hii ya ukombozi na urejesho, shetani ameshindwa kwa jina la Yesu kuanzia leo hii. Hana nafasi tena ya kuendelea kunifuata kwenye maisha yangu leo. Hana nafasi tena.
Amekasirika mwenzio.
Hana nafasi tena ya kunifuatia kwenye maisha yangu.
Piga kabisa hata ngumi ikiwezekana.
Maadui wote anaoniletea wameshindwa kwa jina la Yesu leo, kuanzia leo hii.
Shindwe. Washindwe.
Wameshindwa leo kuanzia leo hii.
Safi kabisa. Unaleta mchezo wewe.
Niweze kuwachekesha kidogo. Kuna jamaa hivi tulikuwa tunaongea naye kwamba hivi kuhusu neno la Mungu kuokoka. Jamaa huyo nilimuuliza kwamba wewe huyu anayekuamsha kila siku wewe ni nani huyo? Anasema kwamba anamshaga mke wangu. Sasa mke wako ndio anakuamsha wewe? Mke wako anakuamsha usingizini wewe. Nilimwambia mimi siku moja atakuja aliamsha mzimu siku moja. Nilimwambia hivyo. Nilimwambia atakuja aliamsha mzimu siku moja. Wewe zoea tu hayo mazoea ya kusema kwamba ananiamsha mke wangu. Wewe anakuamsha mke wako. Mungu ndio unamkana kwamba hawezi kufanya mambo yote kwako wewe.
Anaweza akaamshwa na limzimu eti.
Anaweza akaamshwa na limzimu, atakuja amshe limzimu siku moja. Nilimwambia hivyo mimi.
Jamani, hasira Gabriel.
Mungu atubariki sana kwa maisha yetu tunayoyaishi.
Amina. Yaani ungekuwa na nyundo shetani umekutana naye ingekuwaje?
Shalom, shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe. Baba, nakupenda sana.
Amina.
Ili kanisa letu ni kanisa la upako, kila anachonigusa Mwemezi ninapona. Mikono ya Mwemezi ni ya ajabu sana ndugu zangu. Naombeni tu niwaambie ukweli. Mikono ya Mwemezi ni ya ajabu sana. Imebarikiwa hii mikono ndugu yangu, sijui nikwambieje. Nilipata majanga kidogo. Kwa majina naitwa Masanje Manuel Misana, ni Msukuma, mimi ni ndugu yenu jamani. Nilipata majanga kidogo ya kunyolewa nywele na kachawi usiku. Siwezi kusema mchawi, nitamkuza sana, ni kachawi alafu nikajinga. Baada ya hapo nilikaa nikawa najiombea, najiombea, lakini wapi? Nikawa najiuliza, na maana mimi sina upako. Mbona najiombea nywele hazioti? Nikawa nimekaa mwaka mzima, mashahidi ni wengi humu. Kama uliniona sina nywele, nyosha tu mkono. Nyosha mkono kama uliniona sina nywele. Nyosha mkono. Kwa muda mrefu Nimekaa sina nywele ndugu yangu, nahangaika. Zilinyolewa usiku nikaamka sina nywele. Ndugu, usije ukategemea kwamba kwa sababu umeokoka labda matatizo hayakupati. Wakati mwingine Bwana anaruhusu matatizo hayo yakupate ili akuone unaenda kwa hawa wapiga zege au utakuja hapa. Sehemu kama hii ni mahali sahihi kabisa. Baba kipindi naumwa macho yanataka kupofuka, alikuja akaniombea, yakaona mpaka leo hayasumbui. Sasa hivi kaniombea nywele. Nimekaa mwaka mmoja kama na mwaka mmoja na nusu nikiwa najiombea, lakini hazioti. Lakini alipokuja kunigusa hapa, kwanza aliniangalia akaniambiaje, mbona huu ni upaa? Nikasema upaa unakuja kwa utaratibu. Sasa mimi nimeamka sina nywele, upaa ndo unakuja hivi, si unakuja taratibu upaa. Sikatai upaa, lakini hapa nimenyolewa. Akanigusa kama kawaida. Ezekiel, sidhani kama unakumbuka, nilikukuta na wewe kule, maana ukitoka hapa nashuka kule kwa watu wanaorusha miguu. Si unakumbuka? Unakumbuka? Nilikuwa sina nywele. Sema tu kweli mzee. Si unakumbuka? Nilikuwa sina nywele kabisa, nimekaa muda mrefu, nimechekwa mno. Mwingine akawa ananishauri hao ambao hawajaokoka, hao wapumbavu hao. Maana ukiwa hujaokoka wewe ni mpumbavu. Na huo ndio ukweli. Wakawa wananishauri, wewe nenda kachukue pembe la ng'ombe, sijui achukue yale manani, sijui ufanye fanyeje. Kitendo cha mimi kutoka hapa kwenda kuchukua pembe la ng'ombe, tayari nimeshakuwa mchawi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo Mungu wa mahali hapa ni Mungu ambaye anajua kabisa kuna watu wake hapa wa muhimu. Kameramani, hemu kuwa makini, tunataka tuangalie sehemu ambayo nywele zilikuwa hazipo na sasa hivi zipo. Uzuri tuna kameramani handsome boy. Hapa ndo hapakuwa nywele hili eneo hili. Umeona? Hebu shangilia kuona nywele zimerudi. Piga makofi kuona nywele zimerudi jamani. Umeona? Kwa hakuna upaa tena. Si umeona? Si umeona?
Amina.
Ndugu, kipindi nahangaika na macho mpaka nilisema hivi, maana baba alikuwa akiniombea nikirudi hali iko vile vile. Mpaka nikasema hivi, labda wale wanaodondoka pale mbele ndio wanapona, ngoja na mimi leo nikadondoke. Tulikuwa bado tupo kule redioni. Nikasema ngoja, ilikuwa siku ya Alhamisi, nikasema ngoja na mimi leo nikadondoke, labda ndo nitapona sasa. Nikaanza kuangalia watendakazi, nikaona wako mbali. Maombi yanaendelea, nikasema nikidondoka hapa watendakazi hawajaniona, watachelewa kuja kunibeba. Ngoja nisubiri. Akapitisha mtendakazi mmoja, naye alikuwa kama vile si katumwa, akanigusa hapa mara toka kwa jina la Yesu. Nikaenda chini. Nikasema ehe, hichi ndo nilichokuwa. Haya, njoni mnibebe. Nilikuwa nimefumba macho, nikampiga jicho moja, akaona wenzake anawaita, njoo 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 njoo. Wakanibeba wakanileta hapo madhabahuni. Sasa kilichonifikisha pale, mimi sina mapepo. Nikakuta ndugu zangu pale wanarusha miguu, wakawa wananikanyaga sasa. Huyu analeta mkono, huyu mguu, huyu nini. Mpaka nikawa nawaza, sijui nini kilikuwa kinanileta hapa jamani. Nikiwaangalia watu wananiangalia, na mimi naangalia nikasema, hawa nikifumbua macho hapa watasema nina mapepo ya mchongo, ngoja nitulie kwanza kidogo. Nikatulia, maombi yameendelea, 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 nimerudi, nikarudi. Yaani Yesu huwa hapelekeshwi. Yaani kama unaumwa, ukiombewa relax, tulia. Usianze kumpelekesha Yesu. Mbona siponi, sijui nini? Wewe tulia, utapona taratibu. Hawaponaki hivyo. Wakati mwingine Yesu alikaruhusu tu na wako kachawi kaja kanyoe tu ili aone tu kwamba nimesimama kweli. Kweli nimesimama, hakuna cha mganga wala nini. Waganga ndugu zangu ni wapuuzi. Kati ya watu wapuuzi ni waganga ndugu yangu. Jana tu nimesikiliza taarifa habari, Tabora sio amewasha moto mndani, sijui anatoa mkosi, akaunguza watu wamekufa watoto wanne. Sasa jamani, mkosi unautoa kwa moto ndani, unawasha mkosi eti mganga anatoa eti anatoa mkosi jamani, kweli? Kwa hiyo hapa ni mahali sahihi. Baba yangu nilikuona siku moja pale supermarket, unakumbuka? Nikamwambia baba, nywele zimerudi. Akanigusa tena yeye mwenyewe akafurahi. Yesu ametenda miujiza, nywele zimerudi.
Na sitegemei tena kama kuna mchawi tena atakuja hivi unaingia paka kwa sijui alipita wapi. Paka asubuhi paka nikamuuliza mke wangu, sasa mke wangu, leo nimenyolewa nywele na wewe uko hapa. Na maana kipindi nanyolewa wewe uko wapi? Si unasema kwa wanawake hamlalaki, sisi ndo tunalala sana. Sasa nimenyolewa, anasema sijamuona mchawi. Ah, basi sawa. Mimi nimenyolewa nywele. Nimekaa muda mrefu, nilikuwa ni mtu wa kuchekwa tu. Na watu kusimuliana, jamaa hana nywele. Hata nikikaa hapo nakuwa naangalia watu waliokaa nyuma yangu, sio wananionaje. Mpaka wakati mwingine nini anakaa tu nyuma kabisa kule kwenye ukuta ambapo hamna mtu. Lakini sasa hivi nina furaha ya ajabu. Hata hizi nywele unazoziona hapa ni neema. Huyu mchungaji ndugu yangu ni mchungaji. Kuna mtu alinifuata siku moja na niambia, kipindi kile amekuja mtumishi pale uwanja wa Lowassa. Oh, kuna wagonjwa wanatupa magongo, wametembea. Nikamwambia sikiliza wewe mwenda wazimu, hayo magongo ni ya mchongo na huyo mlemavu ni wa mchongo. Wewe unafikiri kuna walemavu wangapi wapo hapa kama hawataki wao kupona? Nikamuuliza huyo mlemavu uliyemuona ametupa magongo namjua? Hamna. Sasa yale magongo ni ya mchongo na mlemavu ni wa mchongo, ili wewe kahela kako kaliwe. Mahali sahihi ni hapa tu ndugu zangu. Hapa sehemu sahihi kabisa. Nilikuwa mpaka najipigia bajeti yangu ya kula, najiuliza mbona nakula hela kidogo sana. Huyu mchawi kaona nini mpaka kuja kuninyoa nywele ili achukue nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda ndugu zangu, ndio maana wote hapa sura zimenyooka. Jamani, ukiokoka sura yako na unakuwa mzuri. Hauwezi ukawa na sura imekaa tenge kama mganga wa kienyeji. Si ndio maana yake? Ukiokoka unakuwa samahani, si unajua Sukuma huwa tuna kwa Kiswahili kidogo. Ukiokoka lazima na sura yako inyoke. Ungeniona mwanzo mimi nakuja kuokoka hapo, ungeniona nilivyokuwa. Kwanza maisha magumu, nimepauka, sio kama hivi unavyoniona sasa hivi. Nilikuwa ni kabovu mno, hata ukijiangalia kwenye kioo unasema mbona nafanana na mganga jamani? Yaani lakini sasa hivi unakuwa unapenda tu kujiangalia, I say, mafundisho tu ya baba yanakubadilisha. Mafundisho tu. Achana na fungulia sabufa wewe usikie sauti ya mwanaume. Fungulia sabufa, achi vile vidogo hivi. Wezi hainogi, fungulia sabufa usikie kama hapa hapa. Yaani hata unafurahi. Mafundisho mazuri baba nafundisha vizuri kabisa. Amini, kaa utulie. Tulia kabisa. Hapo ukishafika umefika. Unaona haya ni maono. Madhabahu mwanzo ilipokuwa kule tulikuwa tuonekane vizuri. Sasa hivi watu ukiwa hapa jamani inaonekana, yani ni maono. Aliona baba madhabahu iwe hapa, watu wanaonekana vizuri sana. Piga makofi kwa ajili ya kanisa letu la upako. Na mwambie jirani yako, mimi sijasoma, mwambie jirani yako kwa Kiingereza, here there is a big profit. Sijasoma, ila mwambie tu ndugu yako hapo aliyeko karibu, mwambie hivi, here there is a big profit.
Big prophet.
Big profit. Wazungu wanasema you can be undermine this church because you may not know the potentials of the church. Maana yake kwamba unaweza ukawa unalidharau hili kanisa kwa sababu huijui faida iliyoko hapa. Kama nimekosea msomi unikosee. Sijasoma mimi. Ila ukiwa CGRA utajua tu Kiingereza, maana hapa kila kitu kipo. Hata hujui hata utakuja ujue A, E, O, U mpaka U. Sasa sisi tulisoma mpaka la saba, sasa hivi na kwa Kiingereza kamo. Na hii ndo CGRA sasa.
Oyo, oyo, oyo.
Piga kelele kwa Yesu wewe. Hapa ni mahali sahihi wewe. Yaani mimi unidanganya eti kuna mtumishi amekuja mzungu wanapona sijui nini. Wewe, mimi sio mwenda wazimu. Baba amenijenga kiimani. Ameshanimaliza, naamini.
Sasa hivi uko mitaani vipi?
Wanashangaa eti wananiuliza, umetoa wapi dawa ya nywele? Dawa ya nywele tena? Namwambia ni kwamba na sasa hivi alafu watu wanakejeli. Akisha kuona unajua baba anapigwa majungu. Yaani siku zote mtu akisha kuzidi maendeleo lazima na wewe utayasikia, mara huko Freemason mara nini, hiyo amekuzidi maendeleo tu.
Kanisa kako ni kadogo hakaendelei, ndio maana unapiga tu majungu sijui. Wewe sali huko huko unako sali. Ukipenda njoo. Si tupo.
Tunaendelea.
Tumeanza kwenye mabati, sasa jengo si hili hapa. Tatizo gani? Naendelea kupiga majungu. Freemason, Freemason. Na sasa hivi akiniuliza, naona ndugu yangu naenda kwa Mwemezi sasa. Na wajibu kwa msisitizo na mimi.
Eh?
Namshukuru Mungu kwa makuu aliyonitendea.
Ndio amekutendea Bwana eti.
Amenitendea Bwana. Na nimesahau kidogo jina langu sijajitambulisha. Kwa jina langu naitwa William India.
William India.
William India. Nakaa Nduku.
Unakaa Mbutu.
Nduku.
Nduku. Aha.
Namshukuru sana Mungu kwa makuu aliyonitendea. Jana tulikuwa kwenye Ubatizo.
Ubatizo.
Mungu nilimuona alitutendea makuu. Kwa vile namshukuru Mungu kwa kanisa hili. Bwana, mimi nilikuwa nimepotea sana. Ila kwa makuu Mungu aliyonitendea, nilimuona Mungu kwa nguvu zake alizonifanyia kupitia kwa mtoto wangu. Jamani, nilikuwa mimi simwamini Mungu jamani, nilikuwa sehemu za waganga. Mambo yangu yalikuwa kwa waganga, ila nilipoingia kanisa hili jamani, nikamjua Mungu. Tangia siku hiyo ya tarehe 9 mwezi wa 6 alikuwa amefundisha mchungaji Ezekieli. Nilishukuru sana, alisema kwamba kama wewe unakuja kanisa hili uko na njia mbili huwezi kufanikiwa. Kama uko njia moja kwamba umekuja kuokoka, bana uwe uko njia moja. Tangu siku hiyo niliyachukulia maneno yake, nikachukulia mwafaka kwamba kumbe Mungu hataki usimame njia mbili. Tangu siku hiyo nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nikaona kwamba kuna dawa humu nyumbani, nikazitoa zote nikaziweka pale nje. Nikawaambia watoto wangu, jamani, leteni hapa moto tuchome kabisa haya. Hayana maana kabisa katika familia yangu. Mimi sasa hivi niko kwa Mungu, siwezi kurudi nyuma tena. Yaani tangia siku hiyo nikachoma, nikaanza kumuona Mungu. Mpaka sasa hivi mwanangu namuona anaendelea vizuri na familia yangu inakaa vizuri. Ambayo nilikuwa nasumbuliwa sana, watoto walikuwa wanaugua mara kwa mara. Sasa hivi siyaoni hayo yote, yani ni wazima kabisa siku zote. Tangia nifike hapa tarehe 9 mwezi wa 6, yani ni mzima kabisa familia yangu yote. Bwana namshukuru Mungu na mtu wa Mungu namshukuru pia.
Amina.
Na watu wote watendakazi wa kanisa hili Bwana nawashukuru sana. Na wote tunao kanisa hili tuweze kumjua Mungu. Tusiwe na njia mbili jamani, tusimame njia moja, ila tutamuona Mungu. Jamani, asanteni sana, sina mengi ya kuzungumza. Asante sana jamani.